Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa. Kongore zako nyingi sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Na leo ninakuletea sakata la bomoa bomoa ya nyumba katika maeneo ya Kamficheni, kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe, ambapo wananchi ambao nyumba zao zipo jirani kabisa na itakapopita ama inapopita barabara ya TANROADS wanatakiwa kuvunja nyumba zao kwa mikono yao wenyewe na bila kulipwa fidia yoyote. Sasa wananchi hao wanalalamika kwamba barabara imewakuta au wao wameikuta barabara, iweje wasipate haki yao? Wameona hakuna mahali pa kupeleka kilio hiki zaidi ya kumwachia ama kumpelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwasaidia. Kwa namna gani? Basi ninaendelea kukuletea dondoo tu, baadhi ya dondoo za wananchi hao wakitoa maoni yao na kilio chao kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla. Taarifa kamili ya masimulizi au makala itafuata baadaye. Ninakupa dondoo tu. Karibu, ambatana nami na uzi huu ninakuachia hapa uendelee kufuatilia, kusikiliza, na wewe nikusihi sana usisahau ama usiache ama usipite bila kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Karibu.
Fahamu vitu vinavyofanyika huku. Kweli watu tunaweza tukaona kwamba Chama cha Mapinduzi ni kibaya, lakini kuna baadhi ya watu wanachokifanya mpaka ile Chama cha Mapinduzi kinaonekana kwamba ni kibaya. Nadhani Mama Samia Suluhu Hassan hii habari hana, kwa sababu Mama Samia ni mtu ule, mama ni mtu ambao unamuonaga hata kwenye vyombo vya habari, ni mama ambao anatetea sana wanyonge, hataki watu wanaoonewa. Na waziri ardhi, viongozi wakubwa wote wakiwa huko juu, na asilimia kubwa kwamba hawana taarifa hii. Kwa hiyo tumeamua kuingia kwenye vyombo vya habari ili, kwa sababu sisi watu wadogo ambao tuko huku chini huku tunanyanyasika, lakini watu wakubwa kule hawaelewi kwamba kuna watu wananchi wao kule wananyanyaswa. Sasa tunaomba Mama Samia na viongozi wengine wakubwa huko juu wasikie taarifa, wafuatilie, na kama anataka kujua ukweli wa hii barabara, watume tume yao waje wafanye uchunguzi wao. Kama watagundua kwamba hii barabara imetukuta sisi, sio sisi tumefuata barabara, na mpaka leo hii tunaendelea kulipia na hati miliki ndio hizi, lakini wanasema sisi hatutambui, hii ni serikali. Kweli serikali ni ya kunyanyasa wananchi wake kweli? Wengine wamepoteza maisha
na wengine bado wanaugua,
na wengine bado wanaugua. Mimi mwenyewe na pressure inanisumbua na natumia dawa mpaka saa hizi kwa sababu ya hilo wazo.
Pole sana.
Kwa sababu umri umeshaenda.
Pole sana.
Nguvu zile nilitafutia ile nikaweza kujenga tuwe vibanda vyangu, saa hizi siwezi tena. Sasa ndo wanataka kunibomolea. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan, mama, sikia kilio chetu tunacholia, na ninakuomba tuma tume yako ije ufanye uchunguzi. Kama sina makosa basi itajulikana, kama hawa wanatunyanyasa itajulikana.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Ya habari ili kwa sababu sisi watu wadogo ambao tuko huku chini huku tunanyanyasika, lakini watu wakubwa kule hawaelewi kwamba kuna watu wananchi wao kule wananyanyaswa. Sasa tunaomba Mama Samia Na viongozi wengine wakubwa huko juu wasikie hii taarifa, wafuatilie, na kama anataka kujua ukweli wa hii barabara watume tume yao waje wafanye uchunguzi wao. Kama watagundua kwamba hii barabara imetukuta sisi, sio sisi tumefuata barabara, na mpaka leo hii tunaendelea kulipia na hati miliki ndio hizi, lakini wanasema sisi hatutambui, hii ni serikali. Kweli serikali ni ya kunyanyasa wananchi wake kweli? Wengine wamepoteza maisha
na wengine bado wanaugua,
na wengine bado wanaugua. Mimi mwenyewe na pressure inanisumbua na natumia dawa mpaka saa hizi kwa sababu ya hilo wazo.
Pole sana.
Kwa sababu umri umeshaenda.
Pole sana.
Nguvu zile nilitafutia ile nikaweza kujenga tule vibanda vyangu, saa hizi siwezi tena. Sasa ndo wanataka kunibomolea. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan, mama, sikia kilio chetu tunacholia, na ninakuomba tuma tume yako ije ufanye uchunguzi. Kama sina makosa basi itajulikana, kama hawa wanatunyanyasa itajulikana.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Asante. Siongezi wala sipunguzi neno lolote. Umewasikia wewe mwenyewe wananchi hawa wakiendelea kuiamini serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chama chao cha Mapinduzi, lakini wamepaza sauti zao ili ziweze kufika kwa wahusika na waweze kusaidiwa, hususani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa watu. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asante baada.